Juza hapa katika yale yaliyopewa uzito wa juu nako kunako zile kurasa za kimichezo na burudani. Mimi ni Hamisi Mbega na mwenzangu ni Stella Joseph. Na Stella, hapa tunaanza na gazeti hili la Mwana Sport. Gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya zile kurasa za kimichezo na burudani. Mwana Sport leo bwana, naona hapa taarifa ya wanajangwani imetaradadi kwelikweli. Taarifa inasema Bangala tumewasikia. Bangala asema tumewasikia, ndivyo alivyoandika hapa katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Idadi ya mabao mawili yaliyofungwa na Yanga katika dakika 180 za ligi kuu hadi sasa. Na ikumbukwe pia Bangala anasema tumewasikia huko. Kwa upande mwingine wanasema Kibu Kanoute waliamsha Dude Gomez, hawa wa Botswana watatutambua. Ajibu aja kivingine. Gomez asema hawa Botswana hawa watatutambua sisi ni kina nani. Ajibu naye amekuja kivingine. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Tukutane pale pale kwa Mkapa ni kuelekea kufuzu kombe la dunia. Tanzania wanakipiga na Benin Alhamisi ya leo saa 10 za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Patakuwa hapatoshi, tutokeze jamani, tukashangilie kwa wingi kabisa timu yetu ya taifa ili kuelekea kufuzu katika mashindano hayo ya kidunia kule Qatar. Ligi kuu noti tupu, wameandika hapa NBC jana ilisaini mkataba na TFF wa shilingi 2.5 bilioni kwa ajili ya kuwekeza katika upande wa soka. Mambo mazuri huko, asikwambie mtu, bilioni 2, mkataba wa miaka 3. Ndo hivyo tena kimataifa huko wanasema Arsenal ndo timu ya watoto msimu huu, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sport.
Gazeti la Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa michezo na burudani, habari kubwa hapa imekolezwa kwa wino mweusi, inasomeka Stars yaahidi kuimaliza Benin, kocha Atamba wako tayari kuendeleza ubabe, huku NBC ikimwaga mafedha. Haya, tuko tayari. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa, Taifa Stars, Kim, kuelekea mchezo wa kusaka tiketi ya kushiriki fainali za kombe la dunia dhidi ya Benin utakaochezwa leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine hapa, Nabi ajipanga kuongeza dozi, ni katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Depay sijutii kuhamia Baka. Haya ni habari ambayo utaipata ukurasa wa nyuma. Wakati huo tunajuzwa kwamba Lukaku atabiriwa kumzidi Ronaldo. Huyu ni nyota wa zamani wa Tottenham Hotspur. Amemshambuliaji wa Chelsea Lukaku atafunga mabao mengi zaidi ya Cristiano Ronaldo na mchezaji wa Manchester United. Ametabiriwa hivyo. Ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe limebainisha kuhusiana na taarifa hiyo.
Barabara kabisa, nalikamata Uhuru kweli daima wao katika kurasa zile za kimichezo na burudani wa taarifa walioipa uzito wa juu ni Stars mguu sawa kuikabili Benin. Zimebaki saa chache tu timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuweza kuminyana dimbani leo kuivaa timu ya taifa ya Benin. Kocha Kim Poulsen yeye amesema kikosi chake kipo vizuri na kwamba ameahidi ushindi kwa Watanzania. Watanzania pia nao dua ziendelee kuombwa kwa wingi kabisa ili tupenye, tusiwe aliyesemaga mheshimiwa wa rais wa awamu ya pili kisiwe kichwa cha mwenda wazimu. Sasa hivi soka letu liko sawa sawa, kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia Taifa Stars pengine tunaweza tukajitoa kimasomaso. Hili ni gazeti la Uhuru. Wakati gazeti la Uhuru pia linaandika wapigaji wajipange ligi kuu bara. Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia yamesema kutakuwa na ufuatiliaji katika matumizi ya fedha za udhamini wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu ili kudhibiti matumizi yasiyo halali. Andika pia hapa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari picha, naona hapa vijana wetu wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wakifanya mazoezi ya kujiandaa na mechi ya kufuzu fainali za kombe la dunia dhidi ya Benin itakayochezwa leo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wabotswana kuwafungia Simba siku 3, wameandika hapa pia katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Utaipitia wewe mwenyewe kinaga ubaga bila wasiwasi wa aina yote.
Mwananchi michezo leo hii limeandika udhamini mkataba NBC TFF wagubikwa na usiri. Sasa licha ya kwamba rais wa TFF ameweka wazi kuhusiana na Kiwango ama thamani ya mkataba huo ambao ni shilingi bilioni 2.5. Alikataa kuonyesha mchanganuo wa pamoja wa kuonyesha kwamba mgao wa klabu na wadau wengine kama ilivyo kawaida, mchanganuo mzima alikataa kuweka wazi. Ndio maana gazeti hili limebainisha kwamba mkataba NBC TFF wagubikwa na usiri. Ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili mbainishwa kwa kina, hapo utasoma taarifa hiyo. Shime amesema kwamba Zambia tunawajua, tutawapiga. Najua kuwa wana timu nzuri, tutajaribu kuwakabili kwa umakini mkubwa. Ni kocha wa Twiga Stars Bakari Shime amebainisha hayo. Taifa Stars tayari kuizamisha Benin. Ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi Michezo limeandika kuhusiana na taarifa hizo ambazo zimepewa uzito wa juu zikibeba ukurasa wa nyuma wa habari za michezo na burudani.
Na alikamata Habari Leo lenyewe kama lenyewe, kurasa za michezo na burudani wanaandika wakisema NBC yadhamini ligi kuu bilioni 2, ndio taarifa kuu, na ikionyeshwa pia na habari picha hapa ikimuonyesha mtendaji wa benki ya NBC Theobaldi Sabi akiwepo upande wa kushoto hapa na rais wa TFF Wallace Karia wakibadilishana hapa mikataba kwa ajili ya udhamini wa ligi kuu Dar es Salaam jana. Wengine namuona hapa maofisa kutoka NBC na TFF hapo katika habari picha hapa gazeti la Habari Leo. Wameandika pia kunako Habari Leo, Taifa Stars piga hao Benin, ndivyo walivyoandika hapa, taarifa ya kujinasibu kabisa hii. Timu ya taifa leo inaminyana na Benin, nini kitatokea? Tunasema piga hao Benin. Ni gazeti hili la Habari Leo. Twiga Stars waikabili Zambia. Timu ya taifa pia ya soka ya wanawake Twiga Stars leo inatarajia kucheza mchezo wa nusu fainali ya mashindano ya COSAFA kwa kuivaa Zambia katika uwanja wa Wilson Port Elizabeth, Afrika ya Kusini kuanzia saa 6 za mchana. Jamani pia yani kikeni kunacheza, kiumeni kunachezwa. Tuende ngoma gani? Zote ni ngoma zetu. Wewe unafanyaje hapo Stella Jose?
Kikubwa ni macho na masikio.
Ngoma zetu. Wewe unafanyaje hapo Stella Jose?
Kikubwa ni macho na masikio, yote tunaelekeza kote kote kwa sababu wote wanatuwakilisha sisi. Kikubwa ni kuiombea tu taifa, kuiombea timu yetu iweze kuondoka na ushindi kwa sababu ni ya kwetu. Tuweke zile timu pembeni, tuiombee.
Basi sawa.
Tuibuke na ushindi.
Naam, tumehitimisha ngwe hii ya pili ya